Tulianza na shilingi milioni 1. Tulipoona tunaendelea, tunaendelea, tukasema hivi, hii hela kwa vile tumeshaweka hivi vifaa vyetu, tumeviweka tu vidogo, tutafanya nini zaidi ili kuiwezesha serikali nayo itambue kwamba mwanamama naye anaweza kufanya kitu chochote katika jamii. Tulipokuja kupata ule mkopo wa tatu wa milioni 3, ni kwamba tuliona kwamba watoto wetu wana uhitaji mkubwa wa kusoma. Mtoto anatoka kwenye kijiji cha Mulala anaenda kijiji cha pili kule Nkwaranga. Wengine wanaishia huko njiani, hawafiki shuleni. Kwa hiyo wanakuwa ni watoro, wanakuwa tuseme hata wale wasichana ndio wanapatia mimba huko huko barabarani. Kwa hiyo tukaona kuna changamoto kubwa ya elimu kwenye maeneo yetu. Ndio maana tukaamua sasa tuache kula, lakini tujikite kwenye kusaidia hawa watoto wetu ili wawe wakae katika mazingira ya karibu ya kusoma. Hali ilikuwa ni ngumu, ni ngumu mno, kwa sababu yale madarasa ya kwanza ya shule ya msingi, kwa sababu nayo pia tuliyafanya fanya tu, unakuta hata viroboto wako kule kwenye ni udongo, hamna sakafu, hamna kitu chochote. Lakini wewe ukienda pale unawaonea huruma wale watoto kwa kweli, sababu na yeye rais wetu ameweza na yeye kuunga mkono kwenye hii elimu, kumkomboa huyu mtoto ili aweze kupata elimu ya kutosha kama yeye alivyosoma, nao wasome pia. Kwa hiyo tunamshukuru rais wetu, ametoa mamilioni ya pesa kusaidia madarasa na kwenye afya pia. Kwa kutokana na hii hela ambayo halmashauri kweli imeweza kutupatia, ndio maana tukasema na sisi tusiache tu kurudisha fadhila. Tumerudisha fadhila ya kuwasaidia hawa watoto na serikali yetu na wilaya yetu ya Meru kusaidia yale madarasa.
Leo tumeweza kutoa mkopo jumla ya shilingi milioni 204,400,000 kwa vikundi 50 vya wanawake vikiwa 39, vya vijana vikundi 7 na vikundi 4 vya watu wenye ulemavu. Awali katika robo ya kwanza tulitoa mikopo ya milioni 93 ambayo vikundi vilikuwa 33, vikundi 27 vya wanawake, vikundi 7 vya vijana na kikundi kimoja cha watu wenye ulemavu. Kundi wa Hamasike kwa kawaida tunatoa tangazo la mikopo, wakisikia tangazo waende kwa maafisa maendeleo ya jamii wa kata ili kwa ajili ya kuweza kwenda kupata utaratibu ili waweze kunufaika na hiyo mikopo.
Kwa tunashukuru sana, niwashukuru sana madiwani wa kata pamoja na madiwani wa halmashauri ya Meru. Kwa tumefaidika. Hakuna tena usumbufu watu watano, mmoja tu unapata unalofanyia kazi. Rai yangu. Tafanya juu chini turudishe ile hela, watu wengine nao waje wafaidike. Tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kurudisha ile mkopo wetu kwangu binafsi.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tutoe shukurani za dhati kwa halmashauri ya Meru, kuanzia wewe mkurugenzi, makamu, madiwani na watumishi wote wa halmashauri kwa nia njema mnayoonyesha kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Asilimia hizi zimewekwa wazi kwenye ilani ya uchaguzi na ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo namna ambavyo mnatekeleza na kwenda kuwasaidia wakina mama, vijana pamoja na watu wenye mahitaji maalum ni nia njema na mnaonyesha namna ambavyo mko tayari kuisimamia halmashauri, lakini pia na kuwasaidia wananchi wote wa halmashauri ya Meru. Chama cha Mapinduzi kinawashukuru na kuwapongeza sana.